Kwa ajili ya shughuli kuu ya uapishwaji kwa viongozi aliowateua hivi karibuni. Tayari walio katika ukumbi wamekwisha simama kumpa heshima rais, na ndivyo anavyoingia hivi sasa. Na mtazamaji, nikupe wasaa sasa kufuatilia matukio yanavyotokea ikiwa ni kula kiapo.
Tuendelee kusimama kwa wimbo wa taifa. Asanteni, karibuni tuketi.
Kiapo Augustine Philip Mahiga. Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtazamaji, tayari Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga amekwisha kula kiapo na anakabidhiwa nyenzo pewa mkono na Mheshimiwa Rais kwamba sasa kazi ni kwako, hapa kazi tu, naye na salute na kisha akigeuka kwenda kuchukua nafasi yake.
Mwaluko.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tayari Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi naye amekwisha kula kiapo na ametia saini. Sasa mkuu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli naye anatia saini kiapo hicho kuthibitisha kwamba ni kweli umekula kiapo mbele yangu, na sasa nakuthibitisha wewe ndio waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na sasa kamata nyenzo hizi ukatende kazi kwa ajili ya Watanzania. Naye anatoa heshima na kurejea kwenye kiti chake.
Hassan Simba Yahya.
Mimi Hassan Simba Yahya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hassan Simba Yahya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hassan Simba Yahya naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji, ni Hassan Simba Yahya balozi akiwa amekwisha kula kiapo naye cha kuwa balozi mbele ya mkuu wa nchi Rais Dr. John Magufuli, na amekwisha tia saini na rais naye anatia saini kiapo hicho kuthibitisha kwamba sasa wewe ni balozi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada ya kuteuliwa sasa amethibitishwa kuwa balozi, naye vivyo hivyo anakabidhiwa nyenzo kuambiwa sasa nenda ukatende kazi kutokana na maagizo utakayopatiwa. Mtazamaji, ilikuwa ni viapo vya waheshimiwa mawaziri wawili na Mheshimiwa Yahya Simba ambaye ni balozi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sasa basi tuendelee kufuatilia yale ambayo yanazungumzwa na mwelekezaji wa shughuli hii, mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu.
Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ruhusa yako, naomba sasa nimkaribishe Afande Inspekta Jenerali wa Polisi ili awavishe vyeo makamishna wapya watano ambao hivi karibuni uliwapandisha vyeo na kuwateua kuwa makamishna wa kamisheni mbalimbali ndani ya Jeshi la Polisi. Afande, karibu.
Mbali na viapo ambavyo vimekwisha hapwa mahali hapa, pia kuna zoezi la kuvishwa vyeo kwa viongozi wa jeshi la polisi kwenye nafasi mbalimbali, vyeo vya ukamishna kwa ajili ya kuongoza kamisheni mbalimbali, lakini ikiwa ni stahiki ya vyeo vyao kutokana na utumishi wao ndani ya jeshi la polisi. Na kwa sasa tufuatilie tukio hilo, zoezi ambalo linafanywa na mkuu wa jeshi la polisi Inspekta Jenerali Simon Sirro.
Afande Reparatus Matthew Sabas. Afande Shabani Mrai Hiki.
Afande Leonard Paul Rwabazara. Afande Benedict Michael Wakulyamba.
Naam, mtazamaji wa TBC, kama ndio unajiunga nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja yakikujia kutoka Ikulu hapa jijini Dar es Salaam, na zoezi linaloendelea hivi sasa mara baada ya waheshimiwa mawaziri pamoja na balozi kula kiapo, mbele yako ni zoezi la uvalishwaji wa cheo cha ukamishna wa jeshi la polisi nchini likiendelea kwa maafisa wa jeshi hilo waliokuwa na vyeo tofauti tofauti ambao wamepandishwa cheo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama hapa nchini, Dr. John Pombe Magufuli. Zoezi hili la kuwavalisha vyeo hivi vipya vya ukamishna wa jeshi la polisi linafanywa na Inspekta Jenerali wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro.
Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kuwaapisha makamishna waliovishwa vyeo hivi punde. Afande, tafadhali naomba msimame. Afande, naomba msimame.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mara baada ya zoezi la kuwavisha vyeo makamishna wa jeshi la polisi, punde basi watakula kiapo mbele ya mkuu wa jeshi hilo, lakini mbele pia mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi Kamishna wa Polisi Charles Omar Mkumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulitumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kamishna wa Polisi Charles Omar Mkumbo naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Kamisheni ya Intelijensia ya Polisi ya Jinai nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Namna hiyo basi ndivyo ambavyo kamishna wa jeshi la polisi Charles Mkumbo amekwisha kula kiapo mbele ya mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro, lakini mbele pia ya mkuu amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli, na kiapo chake pia kinathibitishwa sasa na IGP Simon Sirro kwamba sasa wewe ndiye kamishna wa jeshi la polisi atakayeongoza kamisheni ya intelijensia ya makosa ya jinai katika jeshi la polisi. Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Tumeshuhudia awali zoezi la kula kiapo kwa mawaziri wawili pamoja na Balozi Simba, lakini sasa ni zoezi la kula kiapo kwa makamishna wa jeshi la polisi walioteuliwa hivi karibuni, na sasa wanakula kiapo mbele ya wakuu wao.
Mimi Kamishna wa Polisi Liberatus Materu Sabas naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Tanzania, kutumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kamishna wa Polisi Liberatus Materu Sabas, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Kamisheni ya Polisi Operesheni na Mafunzo nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria, kanuni na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kamishna wa Jeshi la Polisi Liberatus Sabas naye tayari amekwisha kula kiapo mara baada ya kuvalishwa cheo hicho na IGP Simon Sirro. Ni kiapo anachokula mbele ya Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Magufuli, lakini pia mbele ya Inspector Jenerali wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro, akiwa ni kamishna wa Jeshi la Polisi atakayeongoza kamisheni ya operesheni na mafunzo kwa Jeshi la Polisi, akihitimisha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Na IGP Sirro naye anathibitisha sasa kwamba wewe ndiye kamishna Liberatus Sabas utakayeongoza kamisheni hiyo ya operation na mafunzo kwa Jeshi la Polisi hapa nchini.
Kamishna Shaban Mrai Hiki.
Mimi Kamishna wa Polisi Shaban Mrai Hiki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulitumikia taifa langu kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kamishna wa Polisi Shaban Mrai Hiki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Kamisheni ya Polisi maabara ya uchunguzi wa kisayansi nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila uoga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyo ni kamishna wa polisi Shaban Hiki. Mara baada ya kula kiapo sasa anatia saini kiapo.